Nao wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanatilia shaka uaminifu wa serikali wa kuondoa baadhi ya vipengee zushi kwenye mswada wa fedha, wakihoji kuwa huenda wanafumbwa macho tu ili kukubali mswada huo na mwishowe kulia. Anavyoarifu Mike Muskoyo.
Huku mjadala kuhusu mswada huo ukiendelea kupigwa msasa na wabunge, siku moja tu baada ya serikali kulegeza msimamo wake kwenye vipengee vinavyodhaniwa tata kwenye mswada huo, wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia bado wanahofu kuwa huenda wamehadaiwa kwa kuondolewa kwa vipengee hivyo.
Tukaona kuna vipengele vya ushuru vimepunguzwa ama vimetolewa. Hii ni kutufunga macho ili tuone kwamba kuna baadhi ya mambo imerekebishwa.
Tuko tunauliza kwamba hizi vitu walishukisha tu kufurahisha mwananchi ama kuna neno fiche ambavyo watafika mahali wavitolee nyuma tena virudi.
Like a pastor, ukiombea mwendawazimu you have to have one eye closed, another one open. So we are opening our eyes kwamba serikali imemaanisha kile inafanya na haitaendelea kututoza ushuru kupitia kwa mikakati ingine, kwa sababu wanaweza shtukia kesho wamesema wametriple tena mambo ya tax kwa title deeds.
Wamewataka wabunge kutoupasisha mswada huo kwa msingi kuwa haujazingatia maoni ya Wakenya na kuwashtumu baadhi yao wanaojigamba kuwa lazima mswada huo upitishwe.
Sasa sisi hakuna maoni tumetoa, tunasikia tu finance bill, finance bill. Mpaka nini opposition side ndio wametusaidia, kumbe wanapinga. Kumbe hata ingepita sisi tunaumia tu, hata hatujui. Public participation hatujaona.
Wabunge wa Kenya Kwanza hawajielewi totally kabisa. Hawajui Kenya iliwapeleka kwa bunge because sasa wamerudi kusupport rais badala wa support wananchi. So hakuna maana kabisa totally ya wabunge wa Kenya Kwanza. Na saa hizi vile tunavyoongea wabunge wote wa Azimio ni wachache. Once wanapinga kitu bungeni itapitishwa tu by force.
Wabunge wangu wenye wanaweza pitisha mambo kama hayo hata wastahili wakuja upande ya nyumbani tena, kwa sababu watakuwa wametumaliza sisi.
Wanasema kwa sasa Wakenya wanapitia wakati mgumu, haswa tangu Rais William Ruto achukue mamlaka ya uongozi wa taifa hili kutokana na mipangilio yake wanayodai inawakandamiza.
Kwa sababu unapoangalia income za wananchi wa Kenya ziko chini sana. Hatuna viwanda ambavyo tunaweza sema vitatusaidia kuweza kuraise mambo ya ushuru.
Hali ninalilia maisha yetu ya kisasa. Tangu Ruto aingie kwa kiti, tumeteseka, tumeteseka. Muda wake ni mfupi tangu akae kwa kiti, lakini tunateseka.
Na hii serikali tulijua kwamba serikali ni ya mama mboga, hii serikali ni bodaboda, na hii serikali ni watu walio chini. Na sasa vile tunaona hali vile inavyoendelea, tunapaki kwamba hii serikali bado tu ni wale ambao wanajiweza mabwenyenye.
Hata hivyo, wametoa wito kwa serikali kupunguza gharama ya bidhaa za petroli ambazo wanaamini itapelekea kushuka kwa bei ya bidhaa zingine za kimsingi.
Mkate kushuka ni nini? Wengine waishi na mkate, wengine wanaishi na maisha ya chini. Sasa mkate ati wameshukisha, mafuta ya kupika iko juu. Umeshukisha nini? Shukisha mafuta ya gari ndio kila kitu itasonga. Mafuta ya gari ndio barabara, ndio movement, ndio kila kitu.
Kulingana na budget yetu that is highly bloated to 3 trillion plus, inamaanisha sasa tunaenda kuwa na deficit. Ingekuwa vema serikali ingetuelezea how then are they going to narrow down the gaps.
Mike Muskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.